Habari kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana na kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni habari ambayo inamhusu Alikiba, King Kiba, au sio? Ya, ni msanii ambaye waga ana mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na waga vitu vyake private haviwekagi sana kwenye mitandao ya kijamii. So kinapotokea kitu alafu kikaonekana kuzungumziwa kuhusiana na Alikiba, basi jua kina ukweli ndani yake. Yaani kinapotokea kitu alafu watu wakasema kwamba hiki ni cha King Kiba, basi jua kina ukweli ndani yake, kwa sababu si mtu fulani hivi ambaye waga anapenda kufanya vitu kwa ajili ya kiki, au sio? Ya, si kama wasanii wengine ambao kila siku anakuja na vitu vipya kwenye mitandao ya kijamii, lakini kumbe sometimes vinakuwa havina ukweli, au sio? Lakini kinapotokea cha Alikiba basi jua kina ukweli, kwa sababu ni msanii ambaye waga anaga hizo mambo za kwenye mitandao ya kijamii sana, kama ambavyo wasanii wengine wanategemea mitandao ya kijamii ili kupush mziki wao, au sio? Wala kupush labda biashara zao. So, watu wengi sana wanategemea mitandao ya kijamii ili tu kufanyaje, kuendesha maisha yao, lakini kwa Alikiba kwake iko tofauti kidogo. So story ambayo kwa sasa hivi inatembea na kutrend ni kwamba kuna nyumba ambayo inaonekana kuzagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, alafu watu wanasema kwamba bwana, ile nyumba ni Alikiba. Kwamba ile nyumba ni Alikiba, nyumba fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli. Ukitazama mwenyewe unaweza ya, hii ni nyumba kweli ya msanii hii, au sio? Ni nyumba fulani hivi ya ghorofa kama ambavyo unaiona hapo. Of course ni nyumba kali sana, nyumba kali mno. Kwa haraka haraka hapo bilioni kadhaa au milioni kadhaa zinaweza zikawa zimeenda, au sio? Yeah, kwa hiyo ni nyumba fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli, na kama kweli ni Alikiba basi hii nyumba ni kali. Hiyo nyumba iko maeneo ya Tabata, na kitu kikubwa ambacho kinaongelewa ni kwamba Alikiba sasa hivi by the way atakuwa na nyumba kama tatu nne, au sio? Yeah, hii ni nyumba ya pili ambayo design kama imeweza kuoneshwa leo kwamba iko maeneo ya pale Tabata, na juzi juzi hapa aliweza kuzindua msikiti kule Tabata pia, ambapo pia hata kupata hiyo taarifa ya kwamba Alikiba anazindua msikiti ilikuwa ni kasheshe, ilikuwa ni mbinde, watu walihangaika sana. Kwa hiyo vitu vyake aga anapeleka kimya kimya sana, na huu daku design kama unaonekana kutembea sana kwa sababu hii scandal imetoka kwenye moja kati ya watu ambao ni wanafamilia wa Alikiba, au sio? Sasa baada ya hiyo nyumba kuonekana kwamba ina trend sana na kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na watu kumpongeza Alikiba kwamba ni msanii ambaye anaonekana yuko cool sana, anaga maneno mengi, au sio? Ya, anaga maneno mengi. Kuna mtu hapa anasema kwamba katika wasanii waliojenga mijengo ya gharama kubwa hapa Bongo na bado anaendelea kushika namba moja, basi ni Alikiba. Naona kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao walishagajenga mijengo mikubwa na bado hadi sasa hivi wanaendelea kujenga mijengo, basi ni Alikiba. Na kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz bwana, yeye ana nyumba yake, lakini ile nyumba anaishi mamake pale Madale, na yeye watu wanasema kwamba amepanga kule Mbezi Beach kwenye moja kati ya jengo kubwa, au sio, la kifahari sana. Lakini sasa tofauti ya Alikiba na Diamond ni kwamba watu wanasema Diamond bado ana maisha la kupanga panga sana, lakini Alikiba anatengeneza chake, au sio? Yeah, unaweza ukapanga kwenye nyumba kubwa ambayo unalipia gharama kubwa sana, lakini mtu akajenga nyumba yake tu ya kawaida na bado akakuzidi, kwa sababu wewe pale muda wote unakolomewa na bosi, unatukanwa na bosi, unafanywa nini, unafukuzwa muda wote ule. Lakini unapokuwa kwenye nyumba yako ni kitu ambacho kiko fresh sana, kwa sababu pale unakuwa free, au sio? Ya, una uhakika kabisa kwamba hapa nitakaa muda wote, nitaingia, nitatoka, hamna mtu yoyote ambaye atakuja nibugusi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, utofauti kati wa Alikiba pamoja na Diamond ni kwamba Alikiba yeye kidogo ambacho anakipata basi anajaribu kukiwekeza sana, lakini Diamond imekuwa kwake ni tofauti. Kuna mwingine hapa anasema kwamba nyumba ni nzuri mno, lakini kafeli kitu kimoja tu, madirisha. Sijui alijengewa na fundi Michael. Kama kawaida bwana, Watanzania waga wakose cha kuongea. Unaweza ukafanya kitu kizuri, lakini kuna wachache wakakiponda, na usitarajia kufanya kitu kizuri ili kuwafurahisha watu wengi, au sio? Ya, si watu wote wanakukubali. Yaani unaweza ukafanya kitu kizuri ambacho wewe unakubali kabisa kwamba hiki kitu ni kizuri, lakini kuna wachache wakajitokeza na kusema kwamba no, hapana bwana, hicho kitu sio kizuri. Sasa huyu hapa anasema kwamba nyumba ni kali kuanzia chini mpaka juu, lakini kakosea kitu kimoja tu, madirisha. Anasema madirisha bwana, sijui alijengewa na fundi Michael. Unaweza ukaicheki hapo hiyo nyumba. Hiyo nyumba kwani ukiangalia kidogo madirisha hayo unayaonaje bwana?
Hayo madirisha unayaonaje? Kwa sababu huyu hapa anasema kwamba madirisha ni kama vile Alikiba alijengewa na fundi Michael. Sio kesi, sio mbaya. Anasema kwamba madirisha bwana, huyu hapa akaja akamjibu kwamba madirisha bwana kwa hapa da, hayo mbona mazuri mno. Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba hebu onyesha na eneo iliyopo hiyo nyumba. Nyumba imezungukwa na nyumba za miti na udongo pale Tabata. Majirani zake wote ni wauza mihogo ya kukaanga. Kwani jamani, mtu unapojenga nyumba lazima ukakae katikati ya matajiri. Sio kitu bwana, sio kweli. Huyu hapa anasema eti bwana, oh, onesha eneo hiyo nyumba ilipo kwa sababu majirani zake wamejenga nyumba za miti, nyumba za udongo, kwani ni zao, au sio? Ya, ni zao kwa sababu Alikiba ni binadamu na wale ni binadamu wanaishi. Kwa hiyo hata kama amejenga nyumba za udongo, amejenga nyumba za miti, lakini Alikiba kasimika pale ghorofa lake freshi, au sio? Ya, kwa sababu wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hao hao ambao wanajenga nyumba za udongo kesho watajenga ghorofa kama yeye. Kwa hiyo watakuwa na saiti zao tayari. Kwa hiyo hapa anasema kwamba eti hiyo nyumba imezungukwa na nyumba za miti na udongo. Kuna mwingine akasema kwamba ya Kigamboni ndo bara. Of course, Alikiba na nyumba pia Kigamboni. Nyumba fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli, nyumba kali sana. Sasa huyu hapa anasema kwamba Kigamboni ndo balaa, au sio? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba alafu hanaga makuu huyu kaka, walai ndo maana Mungu anambariki kila siku. Naona kwamba Alikiba bwana si mtu fulani hivi wa kuingia katika mabifu na mtu, au sio? Ya, ijapokuwa sasa hivi tunasikia sikia hili la Diamond na yeye bwana limemkaba kooni kweli kweli. Na huyu hapa ila anadai kwamba hanaga makuu, yani hanaga zile shobo za hapa na pale na nini. Kuna mwingine anasema kwamba nyumba hata ivutii kwa kweli, dirisha tu za kizamani. Ya, kama nilivyokwisha kusema kwamba lazima kuna watu ambao watakupinga. Yaani kwenye kila kitu ambacho unakifanya basi usitarajie kwamba watu wote watakusifia. Kuna mwingine akasema kwamba hivi hiyo nyumba hiyo nayo ni nyumba. Alafu akaweka vimaji fulani vya kucheka. Hawa ni Team Diamond hawa jamani. Hao nyewe mnaonaje? Hawa ni Team Diamond kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba hayo madirisha ya mbao kiazi. Kuna mwingine akasema kwamba bora yeye ameamua kuachana na shofu za masilva sijui magoldi, yeye anapambana na mijengo. Unaona kwamba yeye ni tofauti bwana. Yeye bwana aweki yale ma nini yale makiki ya ma silver, au sio, mashofu ya masilva ya magoldi sijui manini, yeye anapambana tu kutengeneza mijengo, au sio? Ya, ni msanii fulani hivi ambaye anajua kesho yake. Kuna mwingine akasema kwamba hanaga mbwembwe kabisa. Naona ye kazi yake ni vitendo tu. Ya, ni kweli. Kuna mwingine akasema kwamba Domo anapata pesa nyingi sana lakini anadiriki kupanga mdude yote ule Mbezi. Da, naona kwamba anasema Diamond Platnumz bwana anapataga pesa nyingi sana lakini amediriki kupanga nyumba kali kiasi kile Mbezi, kwa nini asijenge yake? Of course comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzitiririsha hapa chini, na mimi nimeona sio kesi, sio mbaya, nije nikusanue katika channel yetu pendwa 2gether. Bwana, tusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini usisahau kudropisha comment yako hapo chini. Chao.